Kwanza awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya njema. Lakini ningependa tu kusema kwamba sisi kama wilaya ya Chato tulikuwa tuna utaratibu wa kuweza kuanza kuona namna gani ya kuweza kutokomeza uvuvi haramu. Kupitia kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, ambapo aliweza kutuita wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote ambao sisi tunapakana na ziwa hili Victoria. Kikao kilifanyika Mwanza, wakatoa maelekezo kwamba kwa sasa uvuvi haramu sasa hauhitajiki kabisa. Kwa hiyo maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri alitupatia ni kwamba sasa sisi wakuu wa wilaya turudi tukae pamoja na wadau wa uvuvi wakiongozwa na viongozi wao wa BMU, lakini pamoja na wenyeviti wa serikali za vijiji na vitongoji, tuweze kuweka mikakati mizuri ya namna gani ya kuweza kutokomeza uvuvi haramu. Kwa sisi kama wilaya tuliweza kufanya kikao tarehe 21 mwezi wa 5, tukakubaliana wote kwa sauti moja kwamba sasa uvuvi haramu ndani ya wilaya Chato hatuhitaji tena. Kwa hiyo ndipo pale tulipoweza kutoa maelekezo kwenye kile kikao kwamba watu sasa wale wote wenye nyavu haramu waweze kusalimisha nyavu zao kwa hiari. Kwa hizi nyavu ambazo tayari tumepewa taarifa yake hapa ni nyavu zile ambazo wananchi waliokuwa wanamiliki nyavu hizi haramu wao wenyewe wameweza kusalimisha. Lakini pia wameweza kusalimisha kwa kuweza kupeleka kwa viongozi wa BMU au viongozi wa vijiji. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana viongozi wangu wa BMU zote ambazo ziko ndani ya wilaya Chato takriban mialo yote 24. Lakini niwashukuru viongozi wetu wa vijiji wakiongozwa na wenyeviti wa serikali za vijiji ndani ya vijiji vile ambavyo vinapakana na ziwa Victoria. Wamefanya kazi hii kubwa. Kwanza walienda kufanya mikutano ya hadhara kuweza kuambia wananchi. Kwa hiyo baada ya tangazo lile tulitoa siku kama 5, kwa sababu kuanzia siku ya tarehe 21 mpaka tarehe 30 takriban siku 10, tuliwaambia wananchi wote kila anayemiliki dhana haramu aweze kuwasilisha yeye mwenyewe kwa hiari yake. Kwa hiyo mimi niwashukuru wale ambao wameweza kutia agizo hili la serikali la kuweza kuwasilisha dhana hizi haramu. Lakini niseme sasa sisi kama wilaya tutakwenda kufanya operation kwa mtu ambaye tutamkuta ana nyavu haramu aliyeshindwa kuweza kusalimisha yeye mwenyewe kwa hiari yake, hatua kali tutachukua. Lakini kwa yule ambaye ameona kwamba sasa nilikuwa na makokoro matatu nimepeleka moja na bado amekaa na mengine nyumbani, ni bora ayalete yeye mwenyewe kwa hiari yake. Lakini ndani ya operation hii kitu ambacho tumeweza kukigundua kwa sasa, wanasema Chato hapakaliki tena. Kwa hiyo watu wanaamua kukimbia kwenye baadhi ya wilaya za jirani. Wengine wanakimbilia visiwa vya Ikuza kule Muleba, na wengine wanakwenda visiwa vingine vilivyoko wilaya ya Geita. Kwa mimi tayari nimeshaongea na wakuu wa wilaya wenzangu nikawaambia kwamba sasa sisi Chato tumeshawasha moto, kwa na wao wanatakiwa washe moto kwenye visiwa vyao kule, ili sasa hawa ambao bado wanataka kuendekeza kufanya uvuvi haramu waweze kukosa eneo la kuweza kukimbilia. Lakini pia wito wangu kwa wananchi tuweze kushirikiana, kwa sababu jukumu hili la uvuvi haramu wananchi wetu wanakuta wanawafahamu watu ambao wana zana hizi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba waweze tu kutupatia taarifa na sisi tuweze kuzifanyia kazi, tuhakikishe kwamba sasa uvuvi haramu tunatokomeza. Na kwa nini tunaamua kufanya hivi? Tunahitaji watu sasa waweze kufanya uvuvi ambao ni sahihi, kwa sababu watu wakifanya uvuvi ule unaokubalika, tutajikuta kwamba kwanza tutawapata samaki wakubwa na biashara itakuwa ni nzuri. Lakini kwa uvuvi huu haramu ilifika sasa wakati samaki wachanga wameweza kuzidi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba operation hii tunayoifanya sio kwa ajili ya wavuvi wenye zana hizi tu, hapana. Tumeamua kufanya doria ya majini, doria masokoni. Tunakopita kwa sasa tukikuta mtu anauza samaki ambao ni wachanga, basi naye tunaanza kumchukulia hatua. Lakini pamoja na hivyo, wengine wakuta wanasafirisha kwa njia ya bodaboda. Nimeshatoa maelekezo tayari kwa OCD, tutaanza kuwa tunawakamata hadi wale wanaosafirisha samaki. Lakini tukiona basi watu bado wanashindwa kuelewa, tutaanza kumkamata na yule anayekwenda kununua. Kwa hiyo ukinunua samaki sokoni ukakuta umenunua samaki wachanga, utajikuta kwamba na wewe tunakukamata kwa sababu wewe unaendelea kuvinunua samaki hizi ndio unayezidi kuendelea kuchochea uvuvi haramu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa ndugu zangu wananchi wa wilaya hii, wote tushikamane kwa pamoja. Tunahitaji sasa samaki waweze kuzaliana kwa wingi ili tuweze kuona kwamba rasilimali hii ya samaki tunazopewa basi tuweze kuzitumia kwa ajili ya sisi wenyewe pamoja na taifa kwa ujumla. Naamini kwamba kupitia biashara hii ya samaki tunatambua ni shughuli ambayo inaingizia pato la taifa, lakini sasa iweze kuwa ni shughuli ambayo ni halali. Kwa hiyo mimi nasema kwa wale wote ambao bado wanaendelea kumiliki dhana hizi haramu, ambao wanatarajia kuona kwamba kwa sababu bado watajua kwamba tutafika sehemu tutatulia, hatutafanya doria, sio kweli. Doria hii sasa ni endelevu na itakuwa ni ya kudumu. Kwa mtu anayetunza timba zake, anayetunza kokoro lake, akijua kuna siku hali itatulia, basi mimi nimwambie kwamba hali haiwezi kutulia. Cha msingi yeye ajisalimishe na aweze kuleta. Ninawaomba waweze kufanya biashara ambayo biashara ni halali. Kwa hiyo ukiangalia nyavu hizi ambazo zina thamani ya shilingi milioni 66 ni fedha nyingi ambao mtu angeweza kununua nyavu za kawaida na akafanya uvuvi unaokubalika.
Ingekuwa na tija kwake na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitoe wito waweze kuacha kabisa biashara hii ya kuweza kufanya uvuvi haramu. Lakini niendelee pia kuwakumbusha wenyeviti wa vijiji, jukumu hili ni endelevu, tuendelee kulifanya kwa ushirikiano mkubwa, lakini na kwa viongozi wa BMU, kwa sababu wao tayari wanakuwa wana wale wavuvi na wanafahamiana, wawaambie waache uvuvi haramu. Na kuna baadhi ya wengine ambao tumeshatoa maelekezo watuletee makokoro kwa hiari yao. Kwa hiyo mimi niseme kuanzia sasa wayalete, lakini wasipoyaleta tutawatafuta kokote kule, lazima tuweze kuwapata. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi niseme niko tayari sasa kuweza kuteketeza nyavu hizi kwa ishara kwamba sasa uvuvi haramu ndani ya wilaya ya Chato hauhitajiki kabisa. Chato oye!